Au biashara hizo huko nje ambazo mnaziona watu wanauza soda ama wanauza vinywaji huko nje, zenyewe kuna kitu kinakuwa kinaitwa kiwanda. Sema kiwanda. Kiwanda. Blaza hapa atakuwa ni kiwanda, si anafanana na kiwanda kabisa. Tajiri amepoa huyu hapa, kiwanda. Tumeelewana? Alafu madam hapa atakuwa ni mteja kutoka wapi? Kwenye hichi kiwanda. Tumeelewana vizuri? Sasa maji au ile Pepsi ili mfikie huyu ambaye ni mteja, kuna process ambazo inapitia. Sawa? Process ya kwanza ni lazima kuwe na mtu ambaye tunamuita duka la jumla. Sema duka la jumla. Duka la jumla ndio linakuja kuchukua kwa tajiri hapa. Tunaelewana? Sasa duka la jumla, njoo duka la jumla. Duka la jumla, madam huyo hapo. Sogea hapo. Njoo kwa hapa. Hapa. Kwa hili ni duka la jumla. Duka la jumla ndio linachukua, yaani huyu ni wakala mkubwa. Hapo nimezungumzia duka la jumla, si ndio? Kuna wakala ambaye anakuwa ni wakala mkubwa. Huyu wakala mkubwa ndo atakuja kumuuzia wa duka la nini? La jumla. Sawa? Wakala mkubwa hapa nimchukue Mr. Juma, njoo mara moja. Wakala mkubwa Mr. Juma. Alafu kutakuwa kuna duka la rejareja. Sawa? Duka la rejareja, njoo blaza. Watajipanga tu hapa, hamna shida. Kwa hiyo ili bidhaa iweze kuwafikia hawa ambao ni wateja, huyu hapa madam, kutakuwa kuna mtu ambaye ni wakala mkubwa, ambapo wakala mkubwa nimesema ni mzee Juma hapo, njoo kwa hapa hivi. Alafu litafuata duka la jumla. Ehe, duka la rejareja hili hapa, si ndio? Ehe, alafu huyu hapa ni nani? Mteja. Tumeelewana? Hivyo ndo ambavyo biashara huko nje zinafanyika. Unaona kina Vunja Bei wanaenda wanajumua nguo, yani kuna namna lazima ipitie process ili mtu aweze kupata ile bidhaa. Sasa yale maji au ile soda kiwandani kule, kiwanda ambacho ndo hiki kinakuwa kinatengeneza, kinauza kwa shilingi 200. Sema 200. Sasa hawawezi kukuuzia, yani kiwanda kije kikuuzie wewe chupa moja. Wanamtafuta mtu ambaye anaenda kuchukua mzigo mkubwa, tumeelewana, ambaye ni huyu hapa tajiri Juma. Yeye huyu ni wakala mkubwa. Kwa hiyo kazi yake kubwa anachukua mzigo wa kutosha, ana supply huko mikoani, ana supply kwenye maduka ya jumla yote hapa Dar. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu kiongozi Juma yeye atapeleka kwa Madam Esma, ambaye yeye Madam Esma ni duka la jumla. Tumeelewana? Duka la jumla. Zeni atapeleka madam hapa, atamuuzia huyu ambaye ni kiongozi Oscar, atamuuzia yeye, anaitwa nani? Duka la rejareja. Sawa? Sasa kadiri ile bidhaa inavyozidi kupita kwenda kwa hawa, bei inaongezeka, kwa sababu huyu hawezi akauza bei ambayo alichukulia kwa yule, huyu hawezi kuuza bei ambayo alichukulia kwa huyu. Sawa? Kwa hiyo mwambie mwenzako, biashara ya kumuuzia mtu mwingine biashara nayo ni biashara. Sema biashara ya kumuuzia mtu mwingine biashara nayo ni biashara. Biashara nayo ni biashara. Kwa hiyo ile bidhaa wakati inatoka hapa, amemuuzia bidhaa huyu, lakini ile ni biashara kwa sababu huyu haendi kuitumia, anaenda kutumia ni nani? Huyo hapa madam ambaye ni mteja. Sawa? Sasa bei inakuwa inabadilika hivi. Hapa ilianza kwa shilingi 200. Kwa hiyo ili huyu ambaye ni kiwanda apate faida anaiuza shilingi 300. Tumeelewana? Anaiuza shilingi 200 kwa huyu, sawa? 200, 300. 300. Ehe. Huyu kiwanda atamuuzia huyu kwa shilingi 200. Sawa? Atatengeneza shilingi 100 kama faida. Alafu huyu ataiuza shilingi 300 kwa huyu, si ndio? Atatengeneza naye shilingi ngapi? 100. Alafu huyu ambaye ni duka ambalo ni la jumla anapeleka kwenye duka la rejareja kwa kuuza shilingi mia ngapi? 400, ili yeye pia atengeneze shilingi ngapi? 100. Alafu huyu ambaye ni duka la rejareja atauza shilingi mia ngapi? 500. Umeona utofauti huo wa bei? Inaongezeka shilingi 100 katika kila mtu bidhaa inavyozidi kwenda. Kwa hiyo hawa ni kama madalali wakati, sawa, ambao wanasababisha Bidhaa iweze kupanda bei, lakini kiuhalisia huyu bwana angeuza 200 kwa yule kule. Tumeelewana? Sasa ili bidhaa imfikie huyu madam, ni lazima kuwe na watu ambao wanaitwa matangazo, redio, TV, magazeti. Tumeelewana? Kwa hiyo madam hapa anaweza akawa labda kama wewe uwe gazeti au TV. TV njoo basi, TV hapa. Ehe. Kwa itakuwepo TV ambayo inatangaza kumuonyesha Diamond, kumuonyesha nani na wasanii tofauti tofauti wakiwa wanatangaza hizo bidhaa. Kwa hiyo huyu hapa atakuwa TV, lakini kutakuwa kuna redio. Redio njoo hapa. Redio. Si mnasikiaga matangazo ya Pepsi au hamyasikii? Ehe. Kwa yule pale TV, redio, lakini kutakuwa kuna mabango pia, si ndio? Blaza wewe njoo uwe bango basi. Ehe. Redio, TV, mabango. Sawa? Lakini kutakuwa kuna watu ambao tunawaita kama mabrand ambassador, wale watu ambao kama Diamond alivyo kwenye nini? Kwenye Pepsi. Sawa? Ehe, blaza. Brand ambassador. Kwa Kiswahili anaitwaje? Brand ambassador. Ni balozi, si ndio? Kwa hiyo yule pale balozi, mabango, TV, redio. Hawa wote wanne wanafanya kazi ya kuitangaza ile bidhaa ili mfikie nani? Tumeelewana? Kwa hiyo kampuni inahangaika, hichi kiwanda kinahangaika kupoteza au kuwekeza pesa nyingi ili kuweza kuhakikisha bidhaa inanunuliwa na nani? Hizo pesa zote anayetoa ni nani? Ndio kinaenda kulipia hivyo vitu vyote. Tumeelewana? Wale mawakala wakubwa hawalipii si matangazo, hapana. Anayelipia ni nani? Kiwanda au kampuni husika. Sawa? Sasa utofauti wa hii biashara na hii ya kwetu huku ambao sisi tunaifanya au mfumo ambao tunatumia huu wa network marketing, sawa? Jukumu ambalo hawa hapa ambao ni TV, redio, gazeti na bango au brand ambassador huyu hapa, hawa wote njooni mkae huko. Hawa wote tunawatoa, sawa? Tunawatoa. Kazi ambayo inafanyika na hawa hapa ambao wanatangaza bidhaa, sawa, atakuja kupewa mtu ambaye ni nani? Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Mteja ni mtu ambaye anaijua bidhaa vizuri kuliko hata yule ambaye anaitangaza. Diamond huenda ile Pepsi hata haijui vizuri ladha yake, ila anakunywa kwa sababu anapokea mabilioni pale. Tumeelewana vizuri? Au msanii yoyote huenda kile kinywaji sio kwamba ndo anakipenda sana, ila kwa sababu tayari ni brand ambassador. Tumeelewana? Lazima akitumie. Kwa hiyo automatically huyu ambaye ni mteja anaijua bidhaa vizuri kuliko hata yule ambaye ni brand ambassador. Sawa? Kwa hiyo hasa tunarudi kwa hawa watatu. Hawa watatu ambao walikuwa katikati kama dalali. Kampuni baada ya kumpa jukumu huyu awe ndo anatangaza, ikasema hawa watatu tutawaondoa. Naombeni mkakae. Ah, Esma ameshukuru, alikuwa amechoka. Kwa hiyo kampuni ikawaondoa hawa watatu. Sasa pakabaki kiwanda pamoja na nani? Mteja. Tumeelewana? Sasa jukumu lile, asogee huku. Sogea huku madam. Hapo hapo. Ehe. Jukumu lile ambalo ilitakiwa lifanyike, sawa, na yule mtu ambaye alikuwa ni huyu ambaye ni kiwanda, majukumu yale yote anapewa huyu. Kwa sababu gani? Yaani kwenye kutangaza zile gharama zote atakuja kupewa huyu, kwa sababu yeye ndo atakuwa anaijua nini bidhaa vizuri. Kwa hiyo atapewa zile pesa zote ambazo hawa watu watatu hapa walikuwa wanafanyaje, wanazipiga kama madalali. Kwa hiyo huku kitakachofanyika ni hivi, huyu mtu atalipwa kwa yeye kutumia zile bidhaa, sawa, lakini pia atalipwa kwa yeye kuzitangaza kwa watu wengine, sawa, kitu ambacho kwenye biashara ile ya kawaida kule hakipo. Kwa hiyo huku zile faida zote ambazo ilitakiwa kampuni iwekeze kwenye matangazo anakuja kuzipata pesa ambaye ni mtumiaji. Alafu huyu huyu mtumiaji kapewa nafasi ya yeye kuweza kuwashirikisha watu wengine aidha kuhusu bidhaa, sawa, au kuhusu biashara. Tumeelewana?
Kwa hiyo yeye tu akimshirikisha mtu mwingine kuhusu bidhaa, akinunua kuna pesa anaipata. Kwa hiyo anaweza kaamua yeye atumie bidhaa au aiuze. Tumeelewana? Bado anatengeneza nini? Faida. Na akitumia bado analipwa kama kawaida. Tumeelewana? Nani amenielewa hapo wageni? Ombeni mkakae, wamechoka. Ombeni mkakae. Asante sana. Sasa huo ni utofauti wa biashara ya kawaida na biashara ya mtandao. Ndio maana nikakwambia kuna utofauti wa biashara ya mtandao na biashara ya mtandaoni. Simeelewa hapo? Kwa biashara ya mtandao ni biashara ambayo watu wanafanya biashara kwa kuuza taarifa. Mwambie mwenzako kuuza taarifa.
Kuuza taarifa.
Ukiweza kuuza taarifa unaweza kutengeneza pesa, kwa sababu hata wanachokifanya wale wasanii si wanauza ni taarifa tu. Anauza taarifa, anapiga tu picha anaiposti, hata kama hajatumia, we ukiona unaona ah, mpaka huyu anatumia hiki, ngoja ninunue. Kwa hiyo hata wewe, kuna mtu hapa hana sauti, wote si mnazo? Kuna mtu hana miguu. Kwa hiyo mtaji wote mnao wa kuweza kufanya nini? Biashara, kwa sababu unaweza ukatembea na unaweza ukaongea na watu. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba kila mtu hapa si ana simu au hamna simu, si ndio? Ina maana kama una hiyo simu ni rahisi kutuma information au kuuza hizo nini taarifa, sawa? Kwa hiyo sisi tunafanya biashara ya kuuza taarifa. Sasa ni faida gani ambazo sisi tunazipata tunapokuwa tunauza hizo taarifa? Tumeelewana? Faida ya kwanza ambayo sisi tunaipata inaitwa faida ya rejareja. Sema faida ya rejareja.
Faida ya rejareja.
Mwambie mwenzako faida ya rejareja. Mwambie mwenzako faida ni bora kuliko mshahara.
Faida ni bora kuliko mshahara.
Ehe, mshahara uwaga umekaa hivi, haupandi. Yaani ukianza kulipwa 200,000 ni 200,000. Kama unanibishia, fuatilia mwalimu wako wa masi yule wala saba pale, maisha yake vipi sasa hivi, yakoje, anaendeleaje? Alikuwa anachapa sana muda ule ukichelewa namba, alikuwa anachapa sana. Vipi maisha yake yakoje sasa hivi? Si yuko vile vile au? Wengi wako vile vile, si kwa ubaya, ila ni wale ambao wameamua kukomaa na kitu kile ambacho anasema nimesomea ualimu. Kwa hiyo anakufa na nini? Ualimu. Hajishughulishi kutafuta taarifa nyingine ili afanye vitu vingi vingine. Kwa hiyo wapo walimu ambao wametafuta taarifa tofauti au maisha yao yamebadilika, lakini wale ambao wameshikilia kitu kimoja kwamba mimi bwana nimesomea labda udaktari, ameshikilia tu udaktari, maisha yao yako vile vile. Tumeelewana? Sasa huku kwenye hii biashara ambayo sisi tunaifanya, tunahitaji wale watu ambao wapo tayari kujielimisha, sawa? Watu ambao wamechoka na maisha ambao wanayaishi, lakini pia wanatamani kutimiza malengo makubwa. Sisi wote hapa tunapambania ndoto zetu. Sasa katika kupambania ndoto, kampuni zimeturahisishia, kwa sababu kiuhalisia ungeenda mtaani ili uweze kufungua kampuni yako ni gharama nyingi. Uongo kweli? Sasa kama bidhaa ziko pale, it means kuna urahisi wa sisi kutimiza malengo yetu, kwa sababu kazi yetu itakuwa ni kuuza nini? Taarifa. Sema taarifa. Ehe. Kwenye kuuza taarifa sasa, hizi bidhaa kuna faida ambayo unaipata inaitwa faida ya rejareja, ambayo hiyo faida unaipata pale ambapo utakuwa umemuuzia mtu nini? Bidhaa. Kampuni inakupa nafasi hii. Sasa hapo muelewe vizuri. Kule nje bei ya maji sinaeleweka, bei ya soda sinaeleweka, ila hapa hizi bidhaa bei haieleweki kwa sisi ambao tunaziuza, umeelewa? Ila bei ya kiwandani inaeleweka, sawa? Ila bei ya kuuza haieleweki. Yaani nikichukua hapa bidhaa hii hapa, bei ambayo nauza mimi sio anayouza huyu kiongozi, unaelewa hapa? Bei ambayo nauza mimi sio anayouza huyu kiongozi. Kwa hiyo kampuni imekupa nafasi ya wewe kuwa mpangaji wa kwanza wa bei, yaani wewe ndio unapanga bei. Kwa hiyo mtu amekuja amepaki renji pale chini, unajua unaishi naye hivi. Mtu amekuja kwa kuungaunga na daladala, unajua unaishi naye hivi. Hapo hela mnaiona muioni? Sasa hiyo ni nguvu ya faida ya rejareja ambayo inapatikana kwenye hii kampuni pekee.
Kampuni nyingi wanakupangia bei ya kuuza. Unaelewana? Bei ya kuuza ina maana ni kwamba kampuni inakuwa imesha set kwamba usiuze chini ya hii bei wala juu ya hii bei, ila hapa uuze bei kubwa au muuzie mtu kwa bei ile ile ambayo umechukulia ni sawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuwasaidia ndugu, jamaa, marafiki na watu wengine. Amekuja ndugu yako ana shida ya nguvu za kiume, huwezi ukampiga 500,000 wakati unajua bidhaa labda ni za 200,000, si unamuuzia hiyo hiyo, ni rafiki yako unamsaidia, alafu unamwambia aanze na biashara, wakati anatumia bidhaa atakuwa pia analipwa. Hiyo tutakuja kuelewa kwenye faida ya pili. Kwa hiyo kwenye hii faida ya rejareja sasa natoa mfano ili uelewe vizuri. Mfano hii bidhaa inauzwa 42,000 kwenye kampuni, sawa? Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaitangaza kwa mteja unaweza ukaiuza bei yoyote. Tumeelewana? Mfano hapa kuna watu ambao wanauza 100,000, kuna watu ambao wanauza 150,000, kuna watu ambao wanauza 84,000, 82,000, 80,000, wengine 60. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuuza shilingi ngapi. Ina faida nyingi sana. Sasa ukijua thamani ya hizi bidhaa, ina maana hata kwenye kuuza kupangilia bei unakuwa hauogopi. Blaza, hii bidhaa wewe ungeuza shilingi ngapi? Ni bidhaa ambayo inasaidia kuondoa sumu mwilini, inamsaidia mtu asiumwe mara kwa mara, asipate uchovu mara kwa mara, lakini pia huyu mtu awe anapata usingizi vizuri. Inaenda kulinda figo na ini, ambayo ndio changamoto kubwa huko mtaani. Lakini hapa kwenye kampuni wanakuuzia 42,000, wakati mtu akienda akipata changamoto kule, mfano hizo za figo, dialysis kwa wiki ni zaidi ya 250,000. Tumeelewana? Hii bidhaa kampuni inakuuzia ya kwenda kulinda figo 42,000. Wewe ungeuza shilingi ngapi kwa mteja? Eh? Ehe, tumpigie makofi. Anasema angeuza 150,000. Huyu hela ameiona. Sasa katika bidhaa zote kampuni itakupa nafasi ya wewe kupanga hizo bei. Kwa hiyo faida ya rejareja utakuwa unaipata kwa wewe kuongeza ile hela ya juu. Tumeelewana? Ukichukua 150,000 ukitoa kwa 42,000 anatengeneza faida zaidi ya 100,000 kiongozi hapa. Hiyo faida ya rejareja mmenielewa? Ehe. Kuna faida ya pili ambayo inaitwa gawio la mwisho wa mwezi, ambalo hilo gawio halipo kwenye biashara yoyote. Yaani kwamba sasa hivi wewe unauza maji, umeyauza yale maji, alafu mwisho wa mwezi tena unalipwa kwa kuyauza maji yale yale. Hicho kitu si hakipo au? Ila hapa ukiuza bidhaa yoyote hapo unayoiona hapo, mwisho wa mwezi tena unafanyaje? Unalipwa. Hilo linaitwa gawio. Mwambie mwenzako gawio ni bora kuliko mshahara. Gawio lina uwezo wa kuongezeka, mshahara uko pale mpaka upande cheo. Huku unaweza ukaanza biashara leo, ukazitangaza hizi bidhaa, ukauza vizuri, mwezi huu ukatengeneza pesa kubwa kuliko ungeenda kuajiriwa sehemu unalipwa 200,000 kila mwezi. Tumeelewana? Ndio maana hapa nikasema wapo watu ambao kila wiki wanatengeneza zaidi ya 100,000, zaidi ya 200,000, zaidi ya 500,000, wapo hapa. Tumeelewana? Ni kwa sababu tunapata pia faida ya kupanga bei sisi wenyewe, lakini pia kwenye kampuni tunalipwa tena mara mbili. Kwa hiyo kampuni itakulipa wewe kutokana na madaraja ambayo utakuwepo kwenye kampuni. Pia kuna madaraja, sawa? Hayo madaraja, lipo daraja la kwanza mpaka la 12. Katika kila daraja kuna watu ambao tayari wamefika. Kwa hiyo ishu kubwa ni nini? Ni wewe kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo mpaka daraja la 12 wapo watu ambao wamefanyaje? Wamefika, na hao watu wanatengeneza pesa nyingi sana. Ukianza kujifunza biashara na ukielewa, utajua ni namna gani wanatengeneza hiyo pesa. Lakini pia uzuri ni kwamba hao hao ndio wanatufundisha kwenye biashara za huko nje. Vunja bei, muuza nguo yule ambaye ni maarufu anayeingiza hela nyingi, hawezi akakaa na wewe kukufundisha blaza namna ya kuuza nguo bila kumlipa. Hicho kitu si hakiwezekana. Hata ningekuwa mimi nisingeweza, kwa sababu sinufaiki chochote kutoka kwako. Ili tufanye biashara lazima kuwe na win to win, lazima mtu upate na wewe ndo utoe. Lakini huku kwetu, wewe ukija huku tunakusaidia Bure kabisa, mafunzo unayapata bure. Kwa hata wale viongozi wa juu ambao wanaingiza hizo pesa nyingi, na wao pia wanakuwa wanatufundisha. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa una simu kubwa, hiyo simu kubwa ni zaidi ya duka. Tunaelewana? Kwa sababu duka lako litakuwa lina bidhaa Afrika nzima. Tunaelewana? Afrika nzima. Nilisema kampuni ipo Kenya, Uganda, Zambia, Nigeria na nchi nyingine. Huko kote utaweza kuwauzia watu tofauti tofauti, lakini pia kwa maana ya dunia nzima utaweza kuuza bidhaa. Kwa hizo ni faida ambazo utazipata kama utakuwa unafanya kazi kwenye hii kampuni. Kwa hiyo faida ya pili inaitwaje? Gawio au bonus. Sawa? Lakini kuna tuzo za safari. Mwambie mwenzako haijaishia hapo. Haijaishia hapo. Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Huku wakati unauza, wakati unawasaidia watu wengi kuweza kupata pesa au kuweza kupata afya, wewe pia unazidi kupata nini? Pesa zaidi. Tumeelewana? Sasa kampuni pia inatoa kitu kinaitwa tuzo za safari na tuzo za magari. Sawa? Sasa tuzo za safari ni tuzo ambazo zinatolewa kwa wale watu ambao wamefanya vizuri kwa mwaka mzima. Sawa? Uzuri ni kwamba tayari tunao viongozi ambao wameshashinda hizo safari, na uzuri ni kwamba wapo hapa ndani, tuwapige makofi. Hizo safari ninazozungumzia sio safari hizi za kwenda Bunju, Tegeta au Mwanza. Ni safari za nje ya bara la Afrika, lakini pia na ndani ya bara la Afrika, ila sio ndani ya Tanzania. Kwa hiyo zile safari za kwenda Mbeya zitoe, nazungumzia safari za nje ya nchi. Kwa hiyo kuna viongozi ambao tayari wameshashinda hizo safari, na uzuri ni kwamba watakuja hapa pia kuelezea vizuri, umeelewa, historia yao, hizo safari walishindaje, ilikuwaje na namna gani wewe pia unaweza ukashinda. Uzuri ni kwamba wapo hapa hapa, utakuwa unajifunza. Na ukiona pale mfano kuna bango lile pale, yule kiongozi kwenye ile bango hapa ndani mmemuona, mjamuona? Ehe, kwa hiyo naye ni mmoja wa vijana ambao ni wadogo, viongozi ambao wana umri mdogo, lakini wameshinda hiyo safari. Ina thamani ya zaidi ya dola 2,000. Tumeelewana? Ambayo ni milioni 5,600,000. Hiyo safari ameshinda kiongozi pale anayenishoot yule pale. Tumeelewana? Kwa hiyo kama utaweza kukaa hapa ukajifunza vizuri, ina maana hata wewe unaweza kushinda. Lakini pia kuna tuzo nyingine ambazo ni safari zile za tunasema za nje ya bara la Afrika, ambazo ni safari za kimataifa. Kuna viongozi ambao tayari tunao hapa ndani wameshinda. Hizo safari zina thamani ya zaidi ya dola 4,000. Tumeelewana? Ambayo ni zaidi ya milioni 9. Unapewa na kampuni kwa wewe kuweza kufanya vizuri, kwa sababu umewasaidia watu wengi kupata afya, lakini pia umewasaidia watu wengi kuweza kupata pesa. Tumeelewana? Sasa kinachofanyika kwenye hizo safari, kampuni inakusafirisha kwa sababu wanataka wewe pia ukajifunze zaidi, ukawe motivated, lakini pia ukutane na watu ambao wanafanya kazi kwenye hii kampuni wakiwa nchi nyingine. Kwa hiyo mnakutana na wale wa Kenya, Nigeria, Zambia, au wote mnakutana nao, mnakuwa nao kwenye hiyo safari. Sawa? Lakini kuna tuzo zinazofuata ambazo ni tuzo za magari. Tuzo za magari ni tuzo ambazo kuna magari yale yenye thamani kubwa ambayo tunasema ni ya dola zaidi ya 12,500, sawa? Lakini kuna tuzo za magari ambayo ni ya dola 25,000. Kwa hiyo kuna magari ambayo ni luxury, lakini kuna magari ambayo ni normal car. Magari tunayosema ya kawaida huku hatumaanisha EST. Tumeelewana? Hatumaanishi Vitz, sijui Laumu. Hiyo gari ya dola 12,500 ni gari ya milioni 35 ambayo ni Harrier. Umeelewa? Kwa hiyo ukifanya vizuri unaweza kupata gari yenye thamani kama hiyo. Lakini pia tunaposema luxury car ina maana ni gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 70 unaweza kupata kwenye hii kampuni. Na uzuri ni kwamba tayari viongozi ambao wameshinda tunao pia humu ndani, lakini pia hapa Tanzania pia wapo wengine ambao wameshinda. Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa hivi naenda kumkaribisha kiongozi ambaye yeye ni mshindi wa safari, ambaye ni kijana mdogo, amewasaidia watu wengi, lakini pia amejiposition kwenye kuingiza pesa nyingi. Sawa? Atawaelezea biashara hii aliikuta wapi, lakini pia biashara hii imemnufaishaje na namna gani yeye pia ameweza kupata hiyo Safari. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali kabla sijamkaribisha, naomba aniulize kwenye pesa hapo, namna gani unapata pesa? Mwenye swali? Mwenye swali hapo? Wageni, hamna mwenye swali? Mmeelewa kwenye hela unapataje? Eh? Sawa. Aha. Naam, karibu.
Kwanza napenda kushukuru kwa maelezo mazuri.
Ndio.
Sema kama nimeelewa sana.
Ndio.
Nimeelewa sana na nashawishika kuanza kufanya hii kazi kwa sababu naona ina faida kubwa sana. Ya, ina faida kwa mtu ambaye atakuwa serious. Sema ukweli nimefurahia. Ila swali langu ni kwamba umeongea kwamba ili upate faida it means ni wewe unavyouza bidhaa. Yaani inategemea na wewe unavyouza bidhaa. Sasa swali langu ni kwamba hiyo bidhaa it means unainunua hapa afu ndio unaenda kuiuza kwa hela yako mwenyewe au unafanyaje?
Ni hilo tu au swali lingine? Uliza yote basi. Nzuri ni kwamba sisi hapa hatukufundishi kwamba sisi labda hatufanyi, ila sisi ndio tunafanya. Sasa huwa tunafanya hivi, hizi bidhaa zinakuwepo hapo dukani, hauna haja ya wewe kuchukua pesa ili ukajiumue ukae nazo nyumba. Kazi yako wewe ni kuuza taarifa. Kwenye kuuza hapo taarifa, ina maana wewe utamuelimisha mtu kuhusiana na changamoto alionayo, utamsaidia kwa gharama kiasi gani, pesa atakayokupatia mteja ndio utatumia kuchukulia nini bidhaa pale dukani, na ile ambayo uliweka ya juu au kile ambacho uliongeza cha juu utaweka wapi? Mfukoni. Kwa ile pesa ya mteja ndio utachukulia bidhaa wapi? Dukani, muda ambao mteja ameshanunua. Kwa hiyo hauna haja ya kuchukua bidhaa kukaa nazo wapi? Nyumbani. Ndio maana huku tofauti pia wa hii kampuni na kampuni nyingine, unapoanza biashara wanakupa package ya bidhaa, sawa? Sisi huku haupewi hiyo package, sawa? Unapewa tu bidhaa zile za wewe za kutumia mwenyewe au kuonja, sawa? Ili ujue pia bidhaa zikoje. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi kwa namna ya utokaji pale dukani hauna haja ya kujumua. Ina maana wewe unauza taarifa, mtu atakapokupatia pesa ndipo utachukua pesa yako ile ya juu uliyoongeza kama faida utaweka mfukoni, alafu zeni utajipatia ile bidhaa. Kwa hiyo sasa hapo utakuwa na option ya kuuza aidha ni Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi popote huko bila wewe kutuma pesa yoyote ambayo ya kusema labda umejumua mzigo, ila mteja akilipia ile pesa ya bidhaa ambayo inahitajika, ile gharama ya mwanachama, ndio utatuma wapi? Dukani. Ile pesa ya juu utaweka wapi? Mfukoni. Kwa hiyo hauna haja ya kujumua bidhaa. Ndio. Na swali lingine? Sawa, mwingine mwenye swali? Hamna mwenye swali. Sasa kwa muda huu naomba nimkaribishe kiongozi. Sema ndiyo, kiongozi ambaye amewasaidia vijana wengi kujiongezea kipato. Ni kiongozi ambaye ametibu wagonjwa wengi licha ya kwamba hajasomea udaktari. Ni kiongozi ambaye amejiposition, sema ndiyo, kuingiza pesa nyingi. Ni kiongozi ambaye ana taarifa zote kuhusu hii kampuni. Ni kiongozi ambaye atawasaidia hata nyie kuhakikisha mnaielewa hii biashara. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi Obedi Stefano Zinyangwa ambaye yeye ni mshindi pia wa nini? Safari, kama mnavyoliona bango lile pale. Kwa hiyo na mwaka huu, mbona mmeacha kusema ndio? Na mwaka huu mwezi wa 10 atakuwa akipanda ndege kuelekea South Africa. Mpigieni makofi. Karibu kiongozi.